Nao viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Kati wakiongozwa na Kanini Kega wamemlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile wamedai amekataa kumtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ya upinzani ambayo yameendelea kushuhudiwa, wakisema Uhuru ndiye ana uwezo wa kumshawishi Odinga kufutilia mbali maandamano hayo. Nao wanaazimio wakisisitiza wataendelea na maandamano yao juma hili kama ilivyoratibiwa kwa kuwa yanaangazia matatizo ya mwananchi wa kawaida. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Viongozi wa Kenya Kwanza kutoka sehemu ya kati waliogura muungano wa Azimio wanamtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kubeba msalaba wa maandamano ya upinzani na kumshurutisha kinara mwenza Raila Odinga kusitisha maandamano hayo mara moja.
All what we are requesting His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, kindly let the government of William Ruto be. Help. Ongea na huyu your friend, the former Prime Minister Raila Odinga, because the cost of living will not be brought down by doing maandamano.
Wamemtaka Kenyatta kukubali Rais William Ruto aliibuka mshindi kwa njia halali, huku akimshawishi Raila Odinga kusitisha maandamano kutokana na madhara yake kwa uchumi, wakidai maandamano hayo ni maandamano ya kisiasa yasiyolenga kutatua changamoto za Wakenya.
So we want to tell those people who are planning and funding that Kenyans are not with you. You are doing it for selfish gain.
Wana Kenya Kwanza wamepinga maandamano hayo na kusema hayatashuhudiwa eneo la kati, wakisisitiza wanataka kubadilishwa kwa sheria ili wanaoandaa maandamano hayo kulazimishwa kulipa hasara inayoshuhudiwa.
Kuna mjumbe mmoja ambaye ametoka Embu amesema atakuja na one law ambayo sasa wewe ukiita watu maandamano, it is possible for you to be charged na ukuwe responsible.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa kiongozi yeyote atakayehusika na kupanga na kufadhili maandamano hayo atachukuliwa hatua.
Whether it's retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. Kianza kuchokoza serikali watakipata.
Muungano wa Azimio umesisitiza kuwa maandamano yao yanalenga kushusha gharama ya maisha na hayafadhiliwi na yeyote.
Mimi naambia Ruto, hiyo finance bill is oppressive to the people of Kenya. Hiyo repeal it, rudi kwa Finance Act ile ingine, sisi tuendelee na maisha, kwa sababu gharama ya maisha iko juu. Wewe unajua Article 37 inasema kila mwananchi ana right to demonstrate. Alafu president anasema hakuna maandamano itafanyika Kenya hii. You are undermining the same constitution.
Maandamano haya yataendelea kuanzia Jumatano hii hadi Ijumaa kama ilivyoratibiwa na Azimio la Umoja. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Tusalie kwenye ulingo wa maandamano ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amerejelea msimamo